Vikundi vya wanawake katika kisiwa cha Lamu vinavuna faida kubwa kutokana na kuunda vikundi vya akiba kwa mabadiliko vinavyolenga kuwawezesha kupata mikopo ambayo wanaweza kukuza biashara ndogo ndogo. Muundo wa S4T unaojulikana pia kama mtindo wa Savings for Transformation ulizinduliwa Lamu kwa lengo la kuunda mpango wa kuweka akiba na mikopo unaolenga kuwapa wanawake ambao wangefungiwa nje ya mistari ya kawaida wakati wa mkopo kwa jukwaa ambalo wanaweza kuokoa na kukopa kwa wakati mmoja.
Kwanza tulikuwa tukisave tu bank pesa yetu kila mwezi shilingi 100 100 kwa bank, lakini sasa hiyo pesa inakaa bank 100 kila mwezi, 100 kila mwezi, hatuna mradi wowote wenye tunaendelea nao, ni kukutana na kusave tu kwa bank. Lakini tukapata shirika la World Vision wakatusomesha na kutuelimisha kuhusu mambo na S4T. Tukabadilisha mfumo kutoka kuweka pesa zetu kwa bank na tukabadilisha mfumo tukafanya table banking. Tukawa tuna save pesa sisi wenyewe kwa sanduku, tukaweka thamani ya hisa venye kila mtu atatoa hisa zake. Tukaanza kusave kama miezi mitatu. Baada ya miezi mitatu pesa ikakuwa mingi, tukaanza kukopeshana. Watu walikuwa wanatafuta namna vipi watapata pesa, kwa sababu kuna miradi mingi ama vikundi vingi ambazo zinatoa mikopo, lakini kulingana na hii ya S4T si kama hizo zingine.
Mtindo huo ulizinduliwa miongoni mwa vikundi 23 huko Lamu, huku wanachama wakiwa wamefunzwa kuweka akiba. Mikopo hiyo, kwa mujibu wa wanachama waliohojiwa, imesema wanachama wengi kuanzisha biashara kwa sababu ya kujenga nyumba zao, kulipa ada za shule na hata kulipia gharama ya hospitali.
Kisha tuko na pesa hii ya shares ambao tunapatiana mkopo ambao ni loan funds. Katika hii loan funds kuna mambo matatu ambao tunayapatia kipaumbele. Kitu ya kwanza tunapatia kipaumbele ni elimu. Kwa hivyo mwanachama akitoa dharura yake kama ya fees, kwa hivyo tunapatia kipaumbele ya elimu. Ya pili tunapatiana kipaumbele kwa mambo ya afya. Kwa hivyo tunahakikisha members wetu wanapata afya bora. Ya tatu tunashughulisha mambo ya biashara, hata kama ni biashara ndogo ndogo. Kwa hivyo tunainuana kiupande huo, tunapatia mkopo, anajisaidia kwa upande huo.
Upande wangu binafsi mimi kama hapa kwangu hii roofing alikuwa haiko hivi tangu tuanze, hawa wanachama pia wanaweza kutoa ushahidi, lakini kwa mchango wa table banking through kupitia kukopa kulingana na share zangu, nashukuru pia pesa zake zimenisaidia sana hapa. Na jambo lingine pia, mtoto wangu kuna one day alifukuzwa kutoka skuli fees, na nashukuru table banking ikaniokoa, nikamlipia mtoto wangu fees kutoka na table banking.
Kulingana na Barke Hawa Mohamed, mwanafamilia wa S4T anaishi katika huduma ya kujitolea ya afya ya jamii ya Mokowe, anasema kuwa kikundi chao kina wanachama 24 huku kila mwanachama akiokoa angalau shilingi 100 kwa wiki.
Tulikubaliana kwa wanachama kwa kuwa shares tutakuwa tunatoa shilingi 100, that will represent one share mpaka 500. Pia tuko na pesa ya dharura ambayo ni shilingi 50. Katika hii pesa ya dharura huwa tunapeana mtu akiwa amechomekewa na nyumba, akiwa ni mgonjwa lakini ugonjwa wa kulalishwa, ama pengine amepatikana na ile emergency, maybe amevunjika mguu na ambao pengine local hospital kama hizi band dispensaries haiwezi kumsaidia, kwa hivyo inabidi atolewe nje. Kwa hivyo tunapatia pesa ya dharura ambao ni 3,000.
Anasema S4T imepata imani ya wanachama ambao wanaendelea kuhimiza World Vision Kenya kuongeza mafunzo ya ujuzi wa kifedha wa kikundi.
Mahesabu kila mtu apate.